Pale kuna wasanii alafu unaleta wasanii wengine wanafanya show, unaelewa, ambapo bila kuwajali wasanii wahusika ambao ni wazawa wa pale. Kweli mfano na sasa hivi tuna bahati tunao jembe pale, Makonda yuko. Makonda mwenyewe anajua muziki. Unaelewa? Sasa kuwepo na nani na Wasafi wale. Kwa hiyo Makonda swala la muziki analijua. Ni nadhani swala tu la hivi hivi vitu unaweza ukakuta yeye hajajua kwamba kwa nini watu wa Arusha wanabanwa, lakini taarifa hizi zitakapomfikia nadhani kuna lolote, kuna kitu atafanya.
Ni moja kati ya wana hip hop wa nguvu kabisa ndani ya jiji la Arusha. Mwite Mo Plus Chanya. Nipo naye kwenye exclusive tukijadili pia muafaka mustakabali kwa matamasha mbalimbali yanayoendelea ndani ya jiji la Arusha, lakini kumekuwa na minong'ono mbalimbali kuwa wasanii wa Arusha wanapewa nafasi chache. Mo Plus ana yapi ya kuongea? Kumbuka Fido Vato aliongea, Chaba pamoja na JCB. Leo tuko na Mo Plus Chanya. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Brother Mo Plus, mambo vipi?
Ase poa sana, inakuwaje?
Safi sana, pole kwa majukumu pia.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Okay, bila shaka uliona interview ya Fido Vato, JCB pamoja na Chaba. Unaongeleaje mfumuko wa matamasha ndani ya jiji la Arusha, lakini minong'ono ni mingi kuwa wasanii wa ndani ya mkoa wa Arusha ampewi nafasi. Upande wa Mo Plus Chanya analipi la kuongelea juu ya hili swala?
Kuhusiana na kwamba watu kutokupewa nafasi, kweli hilo swala liko. Nadhani tu ni taratibu zinazotakiwa ziangaliwe na Wizara ya Tamaduni na Sanaa. Yani inatakiwa waangalie kwamba unajua mimi nimeshakaaga sehemu ambazo kuna watu wanafanya biashara za madini, wanachimba madini. Wale wawekezaji wanapofika sehemu kama ile, kuna wenyeji wa pale unawakuta. Sasa pale uwaga wanawekeza, either hata wanatengeneza zahanati, wanaweka hata watu wanakuta wana uhaba wa maji, wanawasaidia, wanavuta maji yale. Kwa hiyo yani wale wenyeji wa pale nao pia wanakuwa wanufaika. Umeelewa? Kwa hiyo mfano huo nauleta sasa kutokana na hili swala lako ambalo unaloliongelea kuhusiana na swala la wasanii wa Arusha kutokupewa nafasi na vitu kama hivyo, ambao mwisho wa siku inaonekana ni kama disrespect hivi, kwa sababu pale kuna wasanii alafu unaleta wasanii wengine wanafanya show, unaelewa, ambapo bila kuwajali wasanii wahusika ambao ni wazawa wa pale wasanii. Kwa hiyo kwa kifupi, matamasha mimi mwisho wa siku tunatakiwa tuwe tuna ushauri kwamba kitu gani kifanyike. Kitu cha msingi cha kufanyika kutokana na matamasha haya, nadhani ilipaswa tutambue kwamba kuna wenyeji na wenyeji pia ni wafanya muziki vile vile, afu ni wakali. Unaelewa? Afu pia watu wa Arusha pia wanawajua watu wao na wanapenda pia kuwaona watu wao kwenye majukwaa. Haimaanishi kwamba hawapendi kuwaona pia hao wageni wanaokuja, no. Wao wageni pia wanahitajika wawepo na wenyeji as well wawepo. Umeelewa? Kwa la msingi wenyeji pia wapewe fursa ya kuperform katika matamasha haya yanayokuja kwa mkoa wa Arusha. Sasa nadhani nilifuatilia hizo interviews ambazo ulizifanya. Kweli mfano na sasa hivi tuna bahati tunao jembe pale, Makonda yuko. Makonda mwenyewe anajua muziki. Unaelewa? Sasa kuwepo na nani na Wasafi wale. Kwa hiyo Makonda swala la muziki analijua. Ni nadhani swala tu la hivi hivi vitu unaweza ukakuta yeye hajajua kwamba kwa nini watu wa Arusha wanabanwa, lakini taarifa hizi zitakapomfikia nadhani kuna lolote, kuna kitu atafanya kwa ajili ya wasanii wa Arusha. Kwa hiyo we have to be patient, lakini vile vile taarifa hizi ziwe zimemfikia yeye, ajue kwamba kuna vijana wangu, hao vijana pia wanahitajika kufanya hivi 1, 2 na 3. Unaelewa? Kwa hiyo I'm hoping kwamba kuna kitu kitatokea kwa taarifa hizi ambazo kama Kiswahili TV mnavyotuchukua hizi taarifa lazima ataziona. Akiziona atajua kumbe kuna watu wanabanwaga. Hawa pia na wenyewe watakuwa wapate fursa wasaa wao pia wa kuwakilisha sanaa yao. Na tupate mchele wa kupeleka nyumbani.
Sio kwa wananchi peke yao, bali wasanii pamoja na watu mbalimbali wamekuwa wanamkubali Paul Makonda, RC Makonda. Nataka uniambie tu kwa upande wako wewe Mo Plus, unahisi Makonda wasaidie katika upande gani iwapo mtapata nafasi ya kukaa naye chini? Ni kipi mngemwambia bana mheshimiwa, tunaomba bana katika hili swala la matamasha katika muziki wetu wa Arusha, tunaomba uguse hapa ili mambo yakae sawa?
Kwa kifupi tu nadhani swala ambalo unaweza ukamshauri mheshimiwa, Shida kubwa, shida imeshajieleza kwamba tayari kuna uhaba wa wasanii wa Arusha ambao hawaonekani katika matamasha. Asilimia kubwa inaweza kukuta asilimia 80 au 85 wanakuja ni hao wageni, si ndio? Labda wawili watatu ndio unaona wako wanawakilisha Arusha pale. Haimaanishi kwamba hamna vichwa ambavyo vya kuweza kuiwakilisha Arusha, kuibeba Arusha kwa usahihi. Watu wako kibao. Kwa hiyo inaweza kuwa katika basi asilimia 85, kwa sababu wawekezaji lazima tunaweza tukawapa asilimia kubwa. Basi kwa asilimia 60 ni wao au wageni ambao wamekuja, sababu wamekuja na uwekezaji wao kutoka huko walikotoka, si ndio? Lazima kuna watu wameweka mafungu pale. Kwa hiyo basi watu wale wa consider 40% itoke Arusha kwa wasanii wa Arusha. Basi hawa wasanii wa Arusha wataweza kuwa 1, 2, 3 hivyo namba fulani. Yaani sio tumepishana sana, ukaona mtu zimechana sijui au amewakilisha watu 9, sijui makundi 9, afu unakuja kukuta watu wa Arusha wako wawili. Na hii kuna tabia moja watu wa Arusha, kuna kipindi mimi nilikuwa nashangaaga sana. Watu wa Arusha walikuwa wanafanywa kama walinzi wasanii wa Arusha, sababu msanii anakuja kuimbishwa asubuhi, yani jogoo linawika. Maana yake pale tumewekwa tu walinzi ili tulinde zile speaker. Umeelewa? Speaker na vile vifaa vilivyoko pale. Watu wachanganywe, flavors zichanganywe. Watu wapate ladha. Umeelewa sijui bro?
Fido Vato yeye alilia na mapromota kwa kusema kuwa kuna baadhi ya watu wana chuki zao, huenda kuna jinsi wanapindisha mambo. Upande wa Mo Plus, auhisi labda kama tatizo litakuwa kwenye upande wa mapromota, haiwezekani mziki wenu labda haujawabamba mapromota?
Swala la kubamba babu. Swala la kubamba ni swala la ajabu sana. Yaani mimi siaminiki sana kwenye hicho. Yaani swala la kubamba. Hivi unajua Kingwendu ashabamba? Kingwendu ashaiti. Kwa hiyo yani ni swala la yani huo muziki unawafikiaje wasikilizaji? Umenielewa? Umenielewa? Hiyo product inafikaje kwa end user ambaye ni msikilizaji? Sasa hii swala hilo mimi ndio au mapromota pia na wenyewe yaweza kuwa sasa, unajua mapromota anaweza kuwa tu ni mtu mwenye kibunda lakini hajui sana swala mambo ya muziki kwa undani. Umeelewa? Anaamini hizo proposal mnawaletea kwamba fulani na fulani na fulani ndo wakali. Anaamini kwenye hilo. Yes, anataka kwamba aende akafanye kazi, akafanye biashara, hiyo ni biashara. Akafanye biashara apate mpunga, si ndio? Kwa hiyo hata hizi medias zinatakiwa zikumbuke kwamba asilimia kubwa pia mziki wa nyumbani uchezwe. Umeelewa? Kuna watu kweli wamejitoa sana, sijui kama ni vema labda kwa mention, lakini kama mimi okay, mimi personally namuonaga kama DJ Azu yule. DJ Azu amejitoaga sana. Anapambania sana cha nyumbani. Kwa hiyo hata wengine pia wanawakilisha, sijasema hawafanyi. Mnafanya, lakini pia jiongezeni, fanyeni kwa kiwango tena zaidi. Zaidi na zaidi, ili basi kama ni hiyo swala la mapromota, wanaonekana kwamba mapromota ndo wanafanyaje, wanaleta nani mchele mchele, umenielewa? Kwamba wao ndo wanazingua, sababu tunaonekana kwamba mapromota wanazingua ndo na wanazingua, ndo maana unakuta namba ndogo ya wasanii wa Arusha ndo wanaonekana kwenye majukwaa. Basi wasikie na hizo ngoma, kwa sababu hizo, kwani hizo zingine wanazisikia kwenye nini? Wanazisikia kupitia hizo media, si ndio? Kwa kama wanazisikia kupitia hizo media, waweke basi na hizo za nyumbani. Umeelewa bro? Basi ili huyo promoter tu tumemalizana naye na promoter pia. Na vile vile kuna swala lingine ambalo nadhani pia ni nzuri. Kuna yani sisi Arusha tutakuwa tu tuna nini niseme, yani chama cha wanamuziki wa Arusha ambacho pia kitakuwa kikitambulika kabisa, yani officially. Umeelewa? Kinatambulika kwamba hichi ni chama cha wanamuziki wa Arusha ambao kitatetea haki za wanamuziki wa Arusha. Umeelewa? Kwa hiyo na nadhani taratibu hizo pia zipo, ni swala la muda tu, ambapo hivyo vote kama mheshimiwa pia atapelekewa taratibu zote za chama ziko hivi hivi, sera za chama chetu kiko hivi. Tunaamini naye atabariki. Kama atabariki basi mambo yatakuwa fresh. Yeah.
Mo Plus Chanya amemtaja DJ Azu kama mtu ambaye ana support pia, lakini pia kuna brother mwingine ambaye pia tumemshuhudia akiwa ana support, anajulikana kama Musa Kinkaya. Huyo tusimwache pia nyuma. Nyie kunyimwa matamasha au kupata namba ndogo ya kuperform katika matamasha, vipi inawakwamisha kuendelea na harakati zenu za kupambania mziki wa Arusha au imekaaje upande huo?
Hilo jibu dhahiri shairi, hilo jibu linaonekana kabisa liko wazi, kwa sababu kama wewe una, let's say wewe una biashara yako labda unaoka mikate, si ndio? Kama unaoka mikate, una mini bakery home, sijui unaoka mikate yako, unatamani ile mikate iende wapi? Naamini unajua mikate unatamani ifikie walaji, si ndio? Sasa kama haiwafikii walaji inakuwaje sasa hapo kuna biashara?
Kiwanda kinakufa.
Kina dedi. Yeah, iko kama hivyo. Kwa hiyo yani lazima, yani hiyo ndio maana nikakwambia huo mzunguko wa hizo ngoma inatakiwa ucheze katika hizo media zote yani. Ucheze. Yani huo unazunguka yani kesho kesho kutwa shehe wangu mambo yanaenda vizuri.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wote wa Mo Plus pamoja na mziki wa Arusha, mziki wa hip hop, pia wengi wanakufahamu kama ni legend pia.
Neno la mwisho, watu wakae rada tu, makombora anakuja, hatuna habari nao, ndo kama hivyo. Shout out kwa mwanangu Konko Master, mshikaji mmoja babu kubwa sana ambaye ametoa support kubwa kuhusiana na mpango mzima wa kazi hiyo. Cookers, hata sina hata la kuongea. DIZ Africana hivyo, Elekima Bengazi iko sawa, umeelewa? Ben Busy Ben, Busy Ben napenda kumuita Size 5 King, yeah, Size 5 King Bini Bez, Busy Ben, yeah. Kwa hiyo kuna kitu kama hivyo, yani hao wote hao ni timu yangu. Mimi hao sasa hivi ndo washikaji zangu sana, roll nao ni ndugu zangu, blood familia hivyo, yani upendo ni mwingi. Shout out kwako pia Deco B, Kiswahili TV. This how we do.